Unaenda huduma zingine wameweka na menu kabisa, pepo 300,000, sio magonjwa gani ni ngapi ngapi. Unawaambia jamani, naomba mniombee, wanakuuliza swali, umekujaje? Nimekuja kwa bajaji. Hatuulizi usafiri uliotumia, tunakuuliza umekujaje. Oh, nilipanda daladala alafu nika ujibu swali umekujaje? Kumbe wanakuuliza umeleta ngapi? Jamani, najua kwa kusema haya ninajilipua. Najua kwa kusema haya nitatukanwa sana, nitadharauliwa sana, lakini pote pote nataka kanisa likae kwenye mstari. Hivi vitu tusipovikemea, tusipopatikana wahubiri vichaa ambao tutakemea haya, yataendelea. Mwisho kanisa linakokwenda siko, linakokwenda litapotea. Unajua hii ni ajenda ya shetani, kuwataka watu waendelee kuteswa na mapepo, waendelee kuteswa na mizimu, waendelee kuteswa na magonjwa, waendelee kupata tabu. Maana wakifika kwa wahubiri wanataka pesa nyingi. Kwa pepo linasema ya, mpimie pesa nyingi huyo ili ashindwe, turudi naye. Rafiki, najua kuna wahubiri mnanifuatilia. Najua kuna wahubiri mko hapa mnanisikiliza. Ngoja nikwambie, Mungu naye mtumikia hajawahi kumwacha mtu. Mungu naye mtumikia hawezi kukuacha. Nakwambia anajua matatizo ulionayo, anajua shida ulizonazo, atainua watu wa kusapoti huduma yako kwa njia halali. Kwa njia halali watakupa. Nani aliyekwambia tunahubiria watu ambao hawana akili? Eti muulize jirani yako, huna akili kweli wewe? Tunahubiria watu walio na akili, wanajua huyo mhubiri na yeye anahitaji kula, ana watoto, ana familia, watoto wanasoma, ana mahitaji mbalimbali, na watu wa kumwezesha ni sisi. Wataendaje wasipotumwa? Hilo nalo anajua. Kwani usiwaambie ukweli? Ninajua changamoto ambayo wahubiri wakati mwingine tunakutana nayo, lakini kisiwe kigezo cha kukuingiza kwenye tamaa mbaya. Changamoto zipo. Unaenda kanisa lingine, unakutana na wazee wa kanisa matapeli, wanatangaza kabisa, mimi ngoja nijilipue, ngoja nijilipue tu. Mwambie jirani yako anajilipua, anaeleza ukweli. Maana wakati mwingine na nyie ndio mnaosababisha wahubiri waingie kwenye ujanja ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ya utapeli tapeli. Wahubiri wanaenda mahali, watu wanagawa mpaka bahasha. Bahasha kwa ajili ya kusindikiza mhubiri. Watu kwa sababu wamebarikiwa na maneno, wanatoa kwa nguvu. Zikifika ofisini wazee wamezihesabu, wameramba vidole, wanasema nyingi sana hizi, hatuwezi kumpa zote, mshindwe na mlegee. Hizo pesa sio za kwenu, ni za mhubiri. Mungu anamjua alivyo na matatizo yake, anamjua alivyo na madeni yake, amehangaika kuhubiri, nyie mnamuonea wivu. Sasa mwisho na yeye anaanza kufanya ujasiriamali, anasema mmenipiga huku, mtapigwa kwenye vitambaa, mtauziwa chumvi, mtauziwa maji, ili na yeye akave kave magepu magepu. Kwa hiyo hapo wamekutana matapeli, tapeli wa kijani na wa buluu wamekutana kanisani, mhubiri tapeli, wazee matapeli. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu, kwa sababu hapa nyie mnafikiri nawahubiria nyie. Mimi nyie sina habari na nyie. Nahubiria mamilioni wanaonifuatilia kwenye mitandao. Nahubiria mamilioni wanaosikiza kwenye redio. Nahubiria mamilioni pote na pote. Nyie watu 700 hapa mkwazike. Niponye mamilioni ya watu ambao wanasikia haya tunayoyasema. Kutokuwa waaminifu, tumeharibu waimbaji hivi hivi. Mnawaita waimbaji, wanakuja wanaimba, mkutano unaisha, mnamwambia tumebarikiwa na nyimbo zako, uende kwa amani. Ha! Naendaje kwa amani? Nimetumika hapa. Wanaokumbukwa wahubiri ndio wanapewa bahasha, waimbaji kavu kavu. Waimbaji na wenyewe wakasema tunajiongeza sasa, ukinihitaji tupatane, tupatane mapema.
Siwezi kuja kuimba huko mpaka 700,000. Wanapanga viwango. Wafanyeje na matapeli? Wafanyeje na wanaowaingiza mtini? Mtu katumika. Maana ngoja nikwambie, kwenye kipawa cha mtu kuna mkate wake. Mungu akiweka kipawa ndani yako, uko mkate wako ndani ya kipawa. Lakini hayo yote yatatimia ikiwa utafanya kazi na watu waaminifu, wanaotambua kipawa chako, wanaotambua kazi unayoifanya. Amen. Haleluya. Mimi sina shida na waimbaji wakipanga kiwango kwa sababu wametapeliwa sana. Lakini shida yangu, kwa nini wachukue fedha kila mahali? Kwa nini wachukue alafu hawaendi? Huo ndo uwizi. Huo ndo utapeli. Hiyo ndo inakuonyesha wewe sio original, ni feki. Wana wa Mungu ni waaminifu. Wana wa Mungu ni wa kweli. Wana wa Mungu ni watunza ratiba. Usibadilishe ratiba tu kisa umeitwa kanisa kubwa, kwa hiyo lile kanisa dogo nawaambia samahani, kuna mambo yametokea yameingiliana. Kumbe unafuata bahasha mahali ukapewe kubwa kubwa, ukapewe nini. Kilichokupeleka kwenye kanisa kubwa sio huduma, ni tumbo lako. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika ndio huyo anayemshughulikia hapa. Ndio huyo anayeshughulika naye. Na mimi sisemi utabadilika leo, utabadilika mbele ya safari. Mbele ya safari Roho wa Mungu ataendelea kusema na wewe. Maana saa hizi nasema wahubiri wa shamba hawa, wahubiri wa shamba hawa. Pote pote tuwe wa shamba pamoja na Biblia. Wewe uwe mstaarabu na shetani wako. Maana Biblia inasema tusipende mapato ya aibu. Maana yake ya utapeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza watu wengi ambao walikuwa watumishi wazuri. Tumepoteza watu wengi kwa sababu gani? Unabaki tu, huyu tunabarikiwa na huduma yake, unabarikiwa na huduma yake. Lakini ili huduma isimame, lazima wawepo watu wa kumsapoti. Nawaambia Mungu amewapa neema. Mna mchungaji ambaye ni mzuri. Mungu amempa vipawa, amempa vitu mbalimbali, lakini tusipomlea nani atamlea? Tusipomtunza nani atamtunza? Nani afanye? Unafika mahali unasema kwa jinsi mchungaji Kimaro alivyo na watu wengi, watakuwa wanampa hela we, watakuwa wanampa akina nani? Muulize jirani yako, we umewahi kumpa ngapi? Unahesabia wengine, unasema akina fulani, akina fulani, unafikiri watakuwa wanampa ngapi akina fulani? Kumbe na wao akina fulani na wao wanakunyoshea wewe. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mapato ya aibu ambayo siku hizi wengine mpaka nilisema wakati tunaanza semina, wengine wanaiba mpaka sadaka. Yaani unashangaa mtu wakati wa uchaguzi ukikaribia wa uzee anafanya kampeni. Watu wanasema mimi nitakuwa mzee, watu wanasema, lakini nasema anyway, kikija sawa, kikija sawa. Watu wanasema akina nani? Tumesema saa ngapi? Unajiuliza huyu anang'ang'anaje na kampeni hizi? Kumbe amejikoki kwamba nikipita tu sadaka zitaisoma namba. Rafiki, unamwibia mpaka Mungu. Unatisha. Unaiba mpaka sadaka kanisani. Tena kuna watu wanafurahia haya makapu yamekaa hivi. Kuna wengine sio kwamba anaenda kutoa, anaenda kuchukua. Ndio maana nawaambiaga siku zote wazee, kaeni karibu na makapu. Msiamini mtu kwenye hela. Muamini mtu kwenye kusogeza viti na mbao na mawe. Kwenye fedha. Maana wako watu wanaopenda mapato ya aibu. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Naomba tusimame. Tuingie kwenye pande wa maombi sasa. Nikupe mistari michache ambayo itakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Nitakuwa na mistari ya aina mbili. Nina mistari ya wale watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu, wamekwama mahali, hawajui wanatokaje. Lakini sasa kimbilio tumelipata usiku huu ambalo tunaliendea. Nataka nikupe mstari huo, wewe ambaye umekwama mahali, yani biashara zako haziendi, vitu vingi haviendi, ndoa yako imekuwa mateso, nyumba yako imekuwa tabu, watoto wako wamekuwa shida, unanisikiliza kwa njia ya redio, unanifuatilia YouTube, mambo yako yamekwama. Wewe nakupa mstari huu ukuongoze unapoingia kwenye maombi. Na tulikwambia tunapokuja morning glory na evening glory, tunakuja kwenye maeneo ya kuomba, maeneo ambayo tunajua. Ndio maana hii inaitwa shule. Tunakufundisha jinsi ya kuomba uweze kujitegemea mwenyewe. Sisi tutaongezea maombi, lakini na wewe uombe. Usikae hapa kuangalia wengine, uombe. Sasa kuwe na mstari ambao unakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Hilo kundi la kwanza ambalo limekwama, haliendi, umekata tamaa, mbele yako unaona bahari ya madeni, unaona mlima wa madeni, unaona shida mbalimbali, umefika mahali unasema nimekata tamaa, nimeomba kazi, nimechoka. Sasa kuna mstari wako, ule mstari ambao sisi wa KKKT umekuwa mstari wetu mkuu, ule Zaburi ile ya 46 mstari ule wa kwanza na wa pili. Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Huu utuongoze, utuongoze. Huu mstari unasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nini? Na nguvu, msaada tele wakati wa nini? Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Ijapotetemeka nini? Moyoni mwa nini? Hebu turudie wote ule mstari wa kwanza na wa pili. 1 2 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Nchi, ijapotetemeka milima, moyoni mwa nini? Huo ni mstari ya watu ambao tumekwama. Kuna mkwamo fulani kwenye maisha yako, kuna vitu haviendi sawa, lakini sasa hapa tumeambiwa msaada wetu sisi ni katika jina la nani? La Bwana. Lakini mistari ambayo nataka niwape wale ambao kuna watu wanapanga kukuangamiza, kuna watu wanapanga kukuharibia, kuna watu wanakaa vikao uondolewe kazini, kuna watu wamekaa vikao ili uondolewe, na kweli haiwezekani uondolewe tayari. Au kuna mikakati ya kukuondoa, kuna mikakati ya kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako. Kuna watu wamejipanga, wamekuzushia na mambo mengi hata ambayo hukufanya, wanachafua ushuhuda wako, wamekuchafua kwa watu, uonekane ni mtu mbaya, uonekane ufai. Kuna mistari yako hapa ambayo nataka ikuongoze tunapokwenda kumlilia Mungu. Zaburi ile ya 70, Zaburi ile ya 70 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Ule mstari unasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima, waibike wafedheheke wanaotafuta nafasi yangu, warudishwe nyuma, watahalarishwe wapendezwao na shari yangu, warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe, ewe. Washangilie wakufurahie wote wakufuatao, waupendao wokovu wako, waseme daima, atukuzwe Mungu. Nami ni masikini na ni muhitaji. E Mungu unijalie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana usikawie. Unaionaje mistari hii? Unaionaje mistari hii? Imekuongezea nguvu ya kuomba, si ndio? Imekuongezea nguvu ya kuomba. Kule mwanzoni tumesema msaada wetu ni katika jina la nani? Na hapa nasema wale wote wanaokuwazia mabaya, Mungu awafedheheshe, Mungu awarudishe nyuma, mipango yao yote isambaratike, wafike mahali waone walikuwa wanapambana na mtu ambaye sio wa kawaida, walikuwa wanapanga mipango kumharibia mtu ambaye hawezi kuharibiwa. Wamefaulu kuchelewesha, wamefaulu kuchafua, lakini hawajafaulu kuzuia. Baraka zako ziko pale pale, neema yako iko pale pale, yale Mungu aliyopanga yako pale pale, ndoa yako iko pale pale, uchumba wako utapatikana, mitaji yako itaonekana, madeni yaliyokusumbua yatalipwa. Hao wanaokuzomea, hao wanaokuzomea, siku moja yatakapokamilika haya, Biblia inasema watawaibika.